What do you say about yourself? Don't let reality ama society dictate who you have to be. Ndio maana Paul anamwambia mtu asidharau ujana wako by telling you the opposite of what you think about yourself. What are you saying about your life? Bwana Yesu asifiwe. When society looks at you inakwambia you will never amount to anything, jiambie I will be a somebody in this life in Jesus name. Inaweza onekana saa hii sionekani hivyo, but I know I will become a somebody and it will be so in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Number two, as I finish, my time is almost gone. Hizo zingine tutamalizia. Conduct. Nawambia be an example in conduct. The book of 1 Peter chapter 2 verse 12. 1 Peter chapter 2 verse 12. Muwe na matendo mazuri ili hata wakiwasingizia wataona matendo yenu mazuri na wamtukuze Mungu kwa sababu ya matendo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndo kwenye kasumba inaingilia as young people. Your youth. Paul says, let no one despise your youth, but be an example in conduct. Tabia, mwenendo wako, tabia yako ni gani? Watu wakikutazama kama kijana aliyeokoka, je, wako na reason ya kufuata Mungu kwa sababu ya you always come to church, but when people look at you, do they have the urge to come to Christ? Waseme nataka nikuwe kama mrefu, ne? Nataka nikuwe kama nani, Shaddai, kwa sababu tabia yake inamfanana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Let no one despise your youth, but how is your conduct? Tabia yako ni tabia gani? Unaishi na tabia gani kama kijana aliyeokoka? Je, tabia zako ni kielelezo kwa wengine?